Mtazamo wa alichokisema Gwajima kanisani, wewe unaungana nao?
Alisema nini? Si alisema kuna watu wanaotekwa, kuna watu wanaouawa, kuna watu wanaopotezwa. Alikosea nini katika hilo? Watu wanaotekwa wapo, wametekwa. Waliopotea kina Beni Sanani wamepotea, kina Soka wamepotea, kina Mdude wamepotea. Kuna watu wametekwa, tumeona kabisa wameonyeshwa mpaka kwenye television mwaka jana. Pambana kweli, mengine ana nguvu mpaka anawashinda watekaji. Tuliona watu wametekwa, sio watu sio kwa wapi huko. Sasa kuna watu wameuawa, Kibao ameuawa. Sasa ameongea uongo wapi? Si ameongea ukweli. Na wale waliofanya hayo huoni wakichukuliwa watu yoyote. Kwa mfano waliotaka kumteka sijui nani yule alikuwa wa wapi huko. Kuna mtu mmoja sijui kwa pwani pwani pale. Hatujaona wale watu waliokuwa wanataka kumteka wamechukuliwa hatua. Matokeo yake tukaona wamekamatwa sijui wako Iringa huko sijui wapi wapi wapi. Lakini baadaye huoni kinachoendelea. Sasa unajiuliza nchi tunaendesha nchi ya namna gani? Ambapo huoni wakubwa wakilaani mambo ambayo yanasikitisha wanyonge kama sisi ambaye tunaonewa, hakuna anayelaani. Kana kwamba wale wanaofanya wamepewa baraka. Sasa unajiuliza tunaelekea wapi kama nchi? Lazima kiongozi, Gwajima ni kiongozi wa dini pia, kama kwa imani yake anapaswa kulani, amelani. Sasa mengine zaidi ya hayo ya utekaji na nini, mimi sihusiki. Sasa kuingiza sijui mambo ya siasa aliingizaje hapo mimi, lakini kwamba aliyoyalani utekaji, upotezaji wa watu na uuaji, yale kwa kweli, kwa sababu hatuoni huyu alimua Kibao amekamatwa, huyu alimuita Soka sijui wapi wapi, Soka haonekani, aliyemuita amekamatwa, hamna. Sasa utasemaje hapo kuna nani? Na huoni sheria zikifuatiliwa kwa haya matukio yote yaliyofanyika. Mimi nimeshambuliwa hapa kwenye public. Unaambiwa oh sijui hiki hiki. Sasa sina haja ya kufuatilia. Anayepaswa kufuatilia ni nani? Aliyetoa ahadi kwamba nitalinda uhai wa kila Mtanzania na kuhakikisha kwamba haki zake anazipata.